Dozen Selection.
Msimu wa 11 BSS, niko na mshiriki ambaye yuko nafasi ya tatu, anaitwa Petro kutoka Mbeya, Dodoma, sio?
Ndio. Dodoma ya makao makuu.
Hongera sana ise.
Asante sana.
Bana, ulikuwa unafanya muziki wa gospel na lakini umeingia BSS ukajiamini kabisa.
Ya,
Nataka nifahamu nini cha kwanza ambacho ulijiamini kabisa kwamba mimi naweza nikaenda BSS na nikafanya vizuri kwa muziki wangu huu wa gospel.
ndio. Ya, nilikuwa naamini nikija BSS nitafanya vizuri. Kwa sababu kubwa ya mimi kuja BSS ni kutafuta exposure. Ya, mimi ni mwimba gospel kabisa. Kwa unaweza ona nimeimba hizi nyimbo za Bongo Flava ni kudhihirisha tu kipaji changu. Lakini asili mimi ni mwimba gospel, ni mtumishi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ambayo ilinifanya mimi kuja kutafuta exposure.
Okay. Sawa.
Namshukuru pia Mungu kwa hiyo.
Okay, sawa. Imekuwa ni tofauti pia. Unajua ni kawaida ya kwamba ukija kwenye mashindano kama BSS lazima kama unafanya gospel lazima utajaribu kuiga watu ili uweze kwenda sawa na wewe. Yaani kuimba muziki wa kidunia. Mara ya kwanza unatakiwa uimbe muziki wa kidunia, ilikuwaje?
Unajua kwanza, jambo la kwanza mimi nilipokea wakati nakuja nilijua haya yangekuwepo pia. Kwa hiyo nilijiandaa kabisa. Nikisema wakiniambia imba hizi nitaimba hizi. Kwa hiyo nilijiandaa kabisa, japokuwa ni mwimba gospel, kwa hiyo nilijiandaa.
Okay. Sawa, na haikuwa na ugumu wote.
Haikuwa na ugumu wote kwangu.
Okay. Sasa ilikuwa nataka nifahamu maandalizi yako yalikuwaje kwenye show zako, kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa unakubalika kila siku inavyozidi kwenda mpaka leo finali unakuwa nafasi ya tatu. Maandalizi yako yalikuwaje na nini ambacho hasa ulikuwa unazingatia?
Mi kitu ambacho nilikuwa na kifanya nazingatia sana ni kupanga arrange, chaguo la nyimbo vizuri. Ijapokuwa karibu show zangu zote nimekuwa nikiumwa hadi ya leo sauti imekuwa ikinikauka, labda kutokana na mazingira au labda kutokana na sauti yangu mimi ikicrack kidogo, inakuwa inasumbua kwa sababu na punch. Kwa hiyo nimekuwa nikitunza sana sauti,
Okay.
ili niweze kuimba vizuri. Maandalizi yangu pia mengine ambayo nilikuwa nikiyafanya ni kujifunza kwa watu wengine vitu vya ziada vya kuongeza kimziki, labda Live and Learn, falsetto, head voice.
Okay.
Hivyo vitu ndio nilikuwa najiandaa sana kwenye show zangu, ili kwa muda mwingi nakuwa nasikiliza wenzangu wanafanya nini na mimi najifunza.
Okay, sawa. Unajua kila mtu akiwa anashiriki BSS anakuwa anawaza kabisa mimi lazima nataka niwe namba moja.
Yeah.
Wewe Petro umekuwa nafasi ya tatu.
Ndio.
Umeridhika nayo?
Yeah, mimi nimeridhika na nafasi niliyopata. Kweli nilikuwa nawaza na nafasi namba 1, lakini wakati napanga na Mungu naye anapanga.
Okay.
Kwa ninamshukuru Mungu hata kwa hiki.
Okay.
Na nina respect wenzangu, ni wakati wao. Sawa, kuna msemo kwenye Biblia unasema sio kila wenye mbio wanapata ushindi, ila bahati na wakati humpata yeyote. Ni kama vile mvua inawanyeshea watu wema na wabaya.
Okay.
Kwa hiyo niliamini hivyo, lakini nilitaraji itatokea vyovyote vile, ijapokuwa imani yangu kwa mshindi, lakini lolote limetokea.
Okay. Sawa. Hongera sana na pia ufanye uende ukapumzike.
Sawa.
Nataka tumalize kwa kusema chochote kwa Watanzania, unawaambia nini?
Okay.
Wategemee nini kwako Petro, kwa sababu unaingia kwenye muziki wa gospel sasa?
Ndio.
Utegemee nini kwako?
Kwanza Watanzania nawashukuru, ni wazalendo. Watanzania nashukuru kwa kunipigia kura. Amtegemee kuona mziki mzuri wa Petro, Jairos au Dadio, mziki wa gospel. Mimi ni mtumishi, kwa hiyo naandaa kazi zangu, album yangu. Nitaanza kutoa nyimbo zangu kwa Watanzania wanipokee kwa mikono miwili kama walivyonipokea kwenye hii Bongo Star Search, wakanipigia kura, lakini pia wanipokee kwenye kazi zangu.
Okay. Sasa unatamani kufanya kazi na msanii gani wa gospel hapa Tanzania mkubwa kabisa?
Natamani kufanya kazi na rafiki yangu anafananisha naye, brother Joel Lwaga.
Oh.
Dadio, umejua kunifurahisha baba, nitakusifu.
Okay.
Nampenda sana Joel.
Umefanya mawasiliano yote kumtafuta?
One day nilikutana naye tukapeana namba, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye mashindano sikuweza kumtafuta.
Okay.
Naamini sasa nitamtafuta brother nifanye naye kazi yeye, lakini pia Angel, Good Luck Girls Beat, wasanii wengi.
Okay. Bwana, asante sana kwa muda wako, hongera sana.
Ya, nashukuru, kazi njema kaka.
Kazi njema pia.